Zimemalizika, mchambuzi wetu Steven Njema. Kwanza mchezo ulikuwaje kwa kipindi cha kwanza na kusababisha timu zote zikatoka bila kufungana?
Ya mechi ilikuwa ni nzuri sana. Game ambayo watu waliotazama pengine hawawezi kujutia kupoteza muda pamoja na pesa kuweza kutazama, na ni mchezo ambao ulikuwa very open, kila timu ilikuwa inajaribu kutengeneza mianya ya kupitisha mipira, hasa Simba wametengeneza nafasi nyingi sana, lakini US Gendarmerie pia wamejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi, ingawa sio sana kama Simba, lakini kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye first half ni Simba kuweka mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo first half ilikuwa ni ya Simba zaidi, ingawa walishindwa kumaliza mchezo kwenye hiyo first half. Kwa hiyo Simba wamefanya vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza, lakini kuweka mpira kwenye nyavu, hiyo ndio ilikuwa tatizo. Nafasi nyingi sana zimepatikana.
Kuanzia kipindi cha kwanza tunaona Bernard Morrison alikuwa mwiba sana, lakini kipindi cha pili akaja akarekebisha makosa yake. Mwisho wa siku Simba anapata ushindi wa goli 4. Nafasi ya Bernard Morrison katika kikosi cha Simba unaionaje?
Bernard ni mmoja ya wachezaji wazuri sana. Yaani hilo sikuwahi kukataa hata mara moja, lakini mimi amekuwa ana disappoint, na nadhani sio mimi tu, ni watu wengi sana. Bernard anaweza kukupa game nzuri sana leo, lakini game ya kesho ukamshangaa kwamba ndio yule au ni mchezaji mwingine. Kwa hiyo leo amecheza vizuri sana. Kuna namna ambavyo amejaribu kuivuruga sana safu ya ulinzi ya US Gendarmerie. Yeye pamoja na Rally Bwalya ni wachezaji ambao nimeona namna ambavyo walikuwa wanacheza. Mwalimu Pablo Franco alikuwa na mpango wa watengeneze movements nyingi sana kwenye eneo la karibu na box la mpinzani ili kuweza kutengeneza mianya kwa wachezaji wengine kupitisha mpira na wao kupita. Kwa hiyo ameifanya hiyo kazi vizuri sana kwa kiasi kikubwa na amejaribu kufunga mara kadhaa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye uwezo wake sio kitu cha question, lakini shida imekuwa ni kwenye kufanya kile kitu ambacho anakifanya kwa mwendelezo.
Na lakini pia tunaona Simba akashafuzu katika hatua ya robo finali. Alifanya hivyo msimu kadhaa iliyopita, lakini akaja kutolewa kutokana na kutokutumia vizuri uwanja wa ugenini. Msimu huu nafikiri Simba afanye nini ili kuhakikisha anatoka robo finali mpaka nusu finali?
Yeah, of course. Kwanza kabisa nikukumbushe kwamba wakati anafuzu kwenda hatua ya robo finali ilikuwa ni Champions League, lakini sasa hivi ni Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho. Mimi hofu yangu kwa Simba ni kitu kimoja. Unajua kwenye mechi za knockout mara nyingi sana unatakiwa kuwa makini sana kwenye kuzibadilisha nafasi kuwa mabao. Simba sio mechi hii tu, hata mechi ambayo walicheza uwanja wa Taifa, mechi ya mwisho wanacheza kwenye uwanja wa Taifa wanashinda goli 1-0 dhidi ya ASEC. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Simba watengeneza nafasi nyingi sana, lakini shida ikawa ni kuweka mpira nyavuni. Na kwenye timu kwenye mechi ambazo zinakuwa ni za knockout, mara nyingi sana unahitaji mabao. Unahitaji mabao, na timu ambazo unaenda kukutana nazo kule wanahitaji nafasi moja au mbili pengine ili waweze kuadhibu. Kwa hiyo kama Simba watakuwa wanashindwa kuweka mpira kwenye nyavu, kwenye kama walivyofanya leo kwa kipindi cha kwanza wanapoteza nafasi nyingi, kuna uwezekano mkubwa sana timu ambazo zina profile kubwa kwa maana ya wasifu Afrika, kwa mfano unakutana na timu kama Pyramids, unakutana na timu kama Zamalek, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuturn kwenye game, kwa maana ya kwamba uliwakamata alafu wanakuja wanafanyaje, wanakuadhibu. Kwa hiyo Simba leo wamekutana na mpinzani ambaye pengine ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kama wataenda kukutana na timu ambazo zina profile kubwa kwa Afrika, kuna uwezekano mkubwa sana wakafanyaje, wakaadhibiwa kutokana na hilo. Kwa hiyo nadhani sehemu kubwa ambayo mwalimu Pablo Franco anatakiwa kuweza kuifanyia kazi ni kwenye eneo zima la kuweka mpira ndani ya nyavu, kwa sababu siku hizi haumtegemei striker kufunga, unategemea ile forward line nzima, kila mtu akipata nafasi, kwa sababu kama leo watu wengi sana wampata nafasi, sio Mugalu peke yake ambaye ampata nafasi. Na of course Mugalu leo ameweza kuni prove wrong, kwa sababu ni mchezaji ambaye kutoka msimu unaanza amekuwa hana msimu mzuri, lakini hii leo namna ambavyo alikuwa anafanya link up play ni mzuri sana kwenye hilo, ni obvious, lakini sikutegemea kama anaweza kaweka wavuni magoli mawili kutokana na kwamba ni muda mrefu sana hajafunga. Kwa hiyo nilihofia confidence yake, lakini leo namna ambavyo alikuwa anafanya link up play, lakini namna ambavyo alikuwa anafanya mikimbio ambayo pengine atengeza space za wachezaji wengine kuweza kufanya mikimbio ni kitu ambacho yani ameni prove wrong kiufupi. Kwa hiyo eneo kubwa la kufanyia marekebisho ni kwenye eneo la ushambuliaji. Kama Simba watakuwa wanafunga mabao, sina Sina wasiwasi nao kwenye kufika kwenye hatua kubwa zaidi ya robo finali.
Lakini kipindi cha pili tuliona Mohamed Hussein aliumia, akaingia Patrick Israel Mwenda.
Yeah.
Kwa namna Patrick alivyocheza kwa dakika kadhaa, unafikiri anaweza akaiziba nafasi vyema ile ya Mohamed Hussein?
Israel Patrick Mwenda ni moja ya talent ambazo tunazo Tanzania. Hilo liko wazi. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye lile eneo, ingawa hauwezi hata siku moja kumfananisha na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ni beki wa kushoto ambaye Tanzania ana dunia yake, unaweza kusema, kwa sababu kwa misimu mingi ambayo amecheza Simba kuna kitu kikubwa sana ambacho amekuwa anakionyesha tofauti sana na mabeki wengine wa pembeni. Israel of course ni mchezaji mzuri, lakini kwenye swala la experience pamoja na uwezo kufika kwa Mohamed Hussein nadhani tunatakiwa kumpa muda mwingi zaidi, ingawa kama atacheza siwezi kuwa na shaka naye sana. Ni mchezaji ambaye amekuwa ana talent kubwa kutoka yuko Alliance, akasajiliwa na Simba, ni mchezaji mzuri, sina wasiwasi naye, ingawa kufika kwenye levels za Mohamed Hussein sio kitu ambacho nakitegemea.
Je, haya yaliyotokea siku ya leo uliyategemea au ni kwamba mpira una matukio ya kikatili?
Of course mimi nilitegemea mchezo mgumu sana. Yaani nadhani wiki zima nimekuwa nikifanya interview sehemu nyingi sana, sio hapa tu, pengine kwenye maredio nini, pengine pia nimekuwa nikiandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba mechi ya leo ni ngumu. Kwanza kabisa ni kutokana na mahitaji ya timu zote. USGN na Maliki kama leo wangekuwa wanapata alama 3, inamaanisha wangekuwa wanaenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo nilitegemea watatoa game ngumu, lakini Simba wameweza ku show off na kutuonyesha kitu ambacho pengine watu wachache sana ambao walitegemea. Bao 4 ni nyingi sana kwa aina ya mchezo wa leo, namna ambavyo ulikuwa unaonekana kwa taswira ya nje.
Shukrani sana.
Asante sana.